Tafadhali. Nakwambia mzee, tusiingiliane. Wewe mwanamke. Niachie. Sawa?
Subiri kwanza, subiri.
Ah! Kama na wewe umeshindwa naomba utoke mzee, nakuheshimu sana.
Sawa, tunapigaga Dimela, lakini sio kupiga huyu, unajua ana matatizo ya ujauzito Dimela. Unapiga tumbo kweli? Huyu unapiga mke.
Wewe mzee leo usianze kunivuruga sasa hivi.
Jamani, mtanipa hatuoni.
Umenisikia mzee? Mzee nakwambia usianze kunivuruga, sawa wewe mzee wewe?
Sasa kidogo, ai jamani.
Umenisikia mzee?
Ila kweli watu hawa sasa, sisemi chochote mimi.
Usianze kunivuruga. Usinivuruge kabisa.
Sisemi chochote sasa hizi, nakaa tu.
Sasa naomba wewe kwanza utoke katika nyumba yangu. Toka!
Sawa, naondoka. Mambo gani haya kweli?
Ninatoka. Ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Yaani
Haya mambo ya ukimwi yani wewe umeniletea, sawa? Na wewe wako nisikie huko mtaani watu wanajua mimi nina ukimwi. Nitakuonyesha. Unasababisha mpaka panya na kula karanga. Jinga kabisa. Na nikirudi ole wako nisikie habari za haya mambo. Nikisikia habari za haya mambo nitakuonyesha. Mbavu kabisa wewe. Yaani wewe unaingilia mambo yangu mimi wewe.
Lakini hicho kipigo Dimela achana nacho kabisa. Yaani unajua mambo hayo unayofanya.
Wewe mzee wewe.
Waendelea kumpiga si mke wako huyo.
Wewe mzee wewe. Ninaomba tuheshimiane, sawa?
Ila mimi imeniuma sana Dimela, mambo ambayo unayafanya hayo inauma. Kabisa. Mambo kama unampiga mwanamke utafikiri mwanamke hana wazazi kweli.
Naomba tuheshimiane, sawa wewe mzee wewe?
Unapiga mwanamke utafikiri hana wazazi kwake kweli. Kweli Dimela. Imeniuma sana. Yaani imeniuma sana.
Tulikwambia. Tulikwambia. Tulikwambia utamuua huyu dada. Tulikwambia Dimela, utamuua huyu dada. Ukatili unaofanya kwa huyu mwanamke sio. Kwa nini unafanya mambo ya ajabu kama haya?
Ewe Mwanasongwe, ewe Mwafrika mwenzangu, ewe Mtanzania mwenzangu, ewe Mwanasongwe, ifike sehemu kwa pamoja tuseme ukatili wa kijinsia basi, na Songwe bila ukimwi inawezekana.
Unamfanyia mwanamke.
Amua sasa.
Tusiwatenge ndugu zetu, komesha unyanyapaa, tusiwapige wake zetu, hata ukizongwa kataa. Tusiwatenge ndugu zetu, komesha unyanyapaa, tusiwapige wake zetu, hata ukizongwa kataa. Hey. Yelele, yelele, inawezekana. Yelele, komesha unyanyapaa. Yelele, inawezekana. Yelele, inawezekana. Yelele, bila ukatili. Yelele, inawezekana. Jitambue, ishi, ijue afya yako, acha ubishi, epuka vishawishi, usilipize kisasi, utakwisha. Jitambue, ishi, ijue afya yako, acha ubishi, epuka vishawishi, usilipize kisasi, utakwisha.
Komesha, sitisha ukatili wa kimwili, elimika, kumbuka ukatili wa kingono, kila mtu ana haki, ridhika na mmoja, achana na mishikaki, inuka, fundisha, pima, jitambue, tuepukane na visasi, tupendane sisi sote, sio mwisho wa maisha. Tena na tena kwa uchungu iliyohuzunisha, huyo mkeo alipambana akapigana kulinda familia, kwa wako ukamletea maradhi. Haitoshi, mkeo mvumilivu kakuvumilia, hukomi bado. Leo na Amina, kesho na Regina, yote 9 10. Asanteni Watanzania, kwa pamoja tuamkeni.
Baba bora anyanyue mkono kumpiga mke wake. Baba bora ni yule aliyemfanya mke wake kuwa mtu wa thamani sana kuliko mtu yeyote yule. Ewe mwanaume mwenzangu, ni jukumu lako kuilinda familia yako na kuifanya.
Inawezekana. Komesha unyanyapaa. Sema inawezekana. Inawezekana. Bila ukatili. Sema inawezekana.
Tangu nazaliwa naliona jua la njaa, mama alinipa ziwa mpaka leo ninakaa. Alitumia nguvu ili tusilale njaa, kule baba kila raha na malaya kila bada. Chozi la huzuni la mwagika, mama hana wa kushika, kiangazi na masika, yeye ni kunyanyasika, jamii inamcheka, kisa ameathirika na virusi vya ukimwi, afya inatetereka, siku zinahesabika, Mungu unajua pa kumpeleka. Ndugu zangu, rafiki zangu, jamii yangu, tusifanye ukatili usia wangu na ombi langu, na waombeni tupendane kila hali.
Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika kuijenga jamii bora, na sisi tunahitaji kuthaminiwa, kulindwa na kupewa nafasi. Ewe mwanamke mwenzangu, itambue haki yako na kuwatambulisha wengine.
Inawezekana. Komesha unyanyapaa. Sema inawezekana. Inawezekana. Bila ukatili. Sema inawezekana.
Kwa kweli nilizani ninafanya sahihi kulingana na umri nilionao. Kwa mwanamke anahitaji kipigo sana. Sikujua kama haya mambo nafanya kinyume jamani. Nawaombea sana hawa watu ambao wanasababisha mambo haya. Mungu awaone na awalaze mahali pema peponi. Ila mimi nasema ya kwamba mimi nitaenda vilingeni kwangu huko. Jamani, mtaongea mimi jamani. Naomba hata wewe ambaye uko hapa kwa kweli ukahamasishe sana. Kupiga hivi mwanamke sio jambo la heri. Kumpiga mwanamke hivi jamani, unaweza kusababisha magonjwa ndani ya ndoa. Imeniuma sana nikiwa kama mzee, lakini akili mbuzi, akili hamna. Nimemshawishi vijana kwa watu. Inauma sana jamani, nimeumia mimi. Mama we.
Labela. Labela.
Jamani wa Tanzania tubadilike mwe.
Labela.
Tubadilike wa Tanzania.
Labela. Labela.
Inawezekana. Jitambue, ishi, ijue afya yako, acha ubishi, epuka vishawishi, usilipize kisasi, utakwisha. Jitambue, ishi, ijue afya yako, acha ubishi, epuka vishawishi, usilipize kisasi, utakwisha.
Komesha, sikiza ukatili wa kimwili, elimika, funguka ukatili wa kingono, kila mtu ana haki, ridhika na mmoja, achana na mishikaki, inuka, fundisha, pima, jitambue, tuepukane na visasi, tupendane sisi sote, sio mwisho wa maisha, tena na tena kwa uchungu iliyozunisha huyo mkeo.
Wazee wengine, lakini mimi hiyo tabia sina. Mke wangu anaishi kwa kurelax sana. Asante.
Mimi ni msanii wa filamu. Nashukuru Mungu sana nimeweza kutumia kipaji changu kuweza kuzungumza na jamii. Na ningependa kuendelea kutumia sauti yangu kuwaelimisha watu juu ya ukatili wa kijinsia.
Kwa sababu haya mambo yapo na yanaendelea. Kwa hiyo ninaamini kwamba Songwe bila ukatili inawezekana, na hata huko kwa wenzetu Kiwira bila ukatili inawezekana. Kwa hiyo tunaweza kwa pamoja wote tukaungana kuendelea kuelimisha jamii juu ya ukatili wa kijinsia.
Msanii kwa jina naitwa Juma Mwampashe, mwanaharakati Mbozi Songwe, kata ya Vwawa, mwelimishaji kwa ajili ya ukatili wa kijinsia na watoto. Asanteni sana.
Mimi naitwa Rose Mwashamba, ni mwanaharakati kutoka Vwawa.
Wasanii wi wi. Kwa majina naitwa Samuel Peter Kayuni, ni msanii kutoka Songwe Art of Talent. Nafanya filamu, nafanya muziki, nafanya modeling ya mavazi pamoja na vitu vingine, na pia ni balozi wa World Vision nikishirikiana na Caritas. Karibuni sana.
Wasanii wi. Wi. Jamii. Habari zenu? Habari ya siasa. Mimi kwa majina naitwa Isaya Thompson Mangunda, ni msanii wa kuimba na kuigiza. Na nafanya kazi na World Vision kushirikiana na Caritas.
Wasanii wi. Kwa majina naitwa Albert Dimela, ni msanii wa filamu lakini pia ni mzalishaji wa filamu na ni mwongozaji. Natokea Vwawa, nafanya kazi na World Vision.
Wa. Naitwa Simon Kaleko maarufu kama Senata. Mimi ni mwongozaji wa filamu lakini vile vile pia ni mchezaji wa filamu. Tunafanya kazi na World Vision tukishirikiana na Caritas kwa upande wa wilaya ya Mbozi, kata ya Vwawa pamoja na kata ya Mlowo pia, ila kwa sisi tupo ndani ya kata ya Vwawa. Nafikiri mambo mlioyaona yanafanyika hapa katika jamii zetu yapo, si ndio jamani eh?
Yes.
Okay, sasa tusiwabadilishe ninyi kwa jamii. Ninyi si ni wanaharakati wenzetu. Hiki ndicho ambacho tumekuwa tukifanya kule. Asanteni sana kwa kutusikiliza na asanteni sana kwa kutuangalia. Shukrani sana.